Taasisi ya Waandishi wa Habari ya InfoNile yenye makao yake makuu nchini Uganda imetambulisha jukwaa la NileWell lenye lengo la kuwaleta pamoja waandishi wa habari, watafiti na wanamazingira kwa lengo la kuondoa pengo lililokuwa kati yao. Akizungumza wakati wa utambulisho wa jukwaa hilo, mratibu wa InfoNile nchini Tanzania Saidi Sindo amesema mfumo huo utasaidia kuwaunganisha waandishi na wataalamu wengine na hivyo kuzalisha habari zenye tija kwa jamii.
Leo tarehe 24 mwezi wa 11 2023 tumeweza kufanya makutano na waandishi, taasisi za umma wakiwemo kutokea jiji pamoja na watafiti ama wanasayansi ambao lengo kubwa ilikuwa ni kutambulisha mfumo wetu mpya ambao ama jukwaa la wanahabari pamoja na taasisi ambazo linaweza likawakutanisha kwa pamoja ili kuandaa lakini pia kutoa mwanya waandishi, wanahabari, watu wa mazingira na wanasayansi kuweza kukutana kwa pamoja ili kuondoa lile gap lilokuwepo, kwa sababu unaweza ukawa kama mwandishi unaandaa taarifa fulani ambayo inahitaji zaidi kupata utafiti ama kupata data. Sasa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, hizi taarifa zinapatikana wapi? Nampata wapi mtafiti, nampata wapi ama napata wapi data ambazo zinaweza zikanisaidia mimi katika uandishi wangu ama katika utafiti. Sasa kupitia taasisi ya InfoNile ikaona hilo gap. Sasa wakachakata kwa pamoja, wakaona tunafanyaje ili kuweza kuliondoa. Na mwisho wa siku wakatengeneza hili jukwaa ambalo sasa linakuja kuondoa hii gap ambalo linawajumuisha wanahabari, linajumuisha taasisi za mazingira, lakini pia linajumuisha watu wa sayansi.
Mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha SAUT ambaye pia ni mtafiti Ngongo Mang'enyi amesema awali kulikuwa na ushirikiano duni baina ya watafiti na waandishi wa habari, hivyo jukwaa hilo litaondoa pengo hilo kwa kuwa watafiti watafanya tafiti na kutoa majibu na wanahabari watapeleka habari kwa wananchi.
Leo tumekuwa kwenye hii warsha ndogo ya iliyoandaliwa na watu wa InfoNile katika mjadala huu wa kuanzisha jamvi la NileWell. Tumeona kwamba wanakuja na namna fulani ya kuunganisha watafiti na waandishi wa habari. Kwanza ukiangalia katika bonde letu la mto Nile, tunajumuisha hasa katika bonde la Ziwa Victoria na maeneo mengi ambayo yanalisha Ziwa Victoria, tukijua Ziwa Victoria ni chanzo kikuu cha mto Nile. Sasa katika eneo hili kumekuwa na changamoto kubwa sana za uchafuzi wa maji, lakini tunapungukiwa na tafiti pamoja na data ambazo zingeweza kusaidia hasa waandishi wa habari kuweza kupeleka taarifa mbalimbali kwa wananchi na jamii nzima. Na wakati huo huo wanasayansi pia na wao wakija na tafiti zao pamoja na kupata jukwaa kwa ajili ya kuzipeleka katika jamii. Kwa hivyo sasa tunapokuwa na NileWell inakuwa ni jukwaa maalum kabisa ambalo linaunganisha waandishi wa habari pamoja na watafiti. Tujue kabisa kwamba kwa mfano waandishi wa habari wanakuwa ni watu ambao wanaandika taarifa zenye utafiti wa kina. Lakini wakati fulani watafiti kama sisi tunakuwa tunatumia sasa mbinu za kisayansi kuweza kutoa majibu kwa kile ambacho kimetafitiwa. Sasa unapounganisha vitu hivyo viwili unakuwa umepata taarifa ambayo ni nzuri, ambayo hata mwananchi akiisoma au mtu wa sera kutoka serikalini au mtu mwingine anakuwa anapata kitu chenye uhalisia kamili.
Naye Dr. Lesson Kaganga, mhadhiri idara ya jiografia kutoka Chuo cha SAUT Mwanza, amezungumzia utafiti uliofanyika hivi karibuni upande wa upanukaji wa maeneo ya miji.
Ambazo utakuja kuta kwenye tafiti zetu ambazo tumefanya. Kwa mfano kuna utafiti ambao umefanyika ambao ulitumia satellite image ya mwaka 1999, ikaja ya mwaka 2009 na ya mwisho ikawa ya 2019, ambapo imekuja kuonyesha kwamba eneo la ambalo ni built up area, kwa maana ya maeneo ya makazi pamoja na eneo la miji paved areas, imeongezeka kwa asilimia karibu 350 kutoka mwaka 1999, na ongezeko hilo la upanukaji wa mji ina maana kwamba limekwenda kumega maeneo mengine, Kumega maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kilimo, kumega maeneo ambayo yapo kwa ajili yalikuwa covered na misitu, maeneo ambayo yalikuwa ni ya malisho, lakini vile vile hata maeneo, utafiti umeonyesha kwamba hata maeneo ambayo yalikuwa yamefunikwa na mawe kama inavyofahamika jiji letu la Mwanza, mpaka limepata na jina kwamba ni Rock City. Rock City kwa maana kwamba limefunikwa na miamba, lakini utafiti umeonyesha haya maeneo ambayo yamefunikwa na miamba yamepungua kutoka mwaka 1999 na 2019 yamepungua. Na sababu moja ya kupungua ni kutokana kuna ujenzi tuite holela, kwa sababu navyokuja kukuta kuna jiwe, basi kama pangekuwa na mipango miji ambayo basi tungeliacha ili tuende na haka kajina ketu ka Rock City. Lakini tutakuja kuta utafiti umeonyesha kwamba haya maeneo yamekuwa yakipungua. Lakini eneo jingine imeonekana ni upande wa vijito vidogo. Vijito vidogo vimeongezeka. Wingi wa maji katika vijito vidogo umeongezeka, na kama tunavyofahamu madhara yake ni haya mafuriko ambayo yanakuwa yanaongezeka kila kukicha. Na sababu kubwa ni kwamba maeneo ya makazi ya watu yameongezeka, na hivyo maji yanashindwa kupenya kwenda ardhini, na hivyo maji mengi yanajikusanya kwenye vijito na hatimaye kuongeza wingi wa maji kwenye hivi vijito. Ndio sayansi imeonyesha hivyo. Sayansi imeonyesha hivyo. Na tafiti hizi sasa, tafiti hizi zina maana kubwa sana. Kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, utakuja kukuta lolote ambalo wale policy makers, hawa wenzetu ambao wako kwenye sehemu za maamuzi, wanategemea sana tafiti za kisayansi ili kuweza kuamua kwamba kitu gani kifanyike na namna gani iweze kufanyika. Sasa kwa serikali zetu zinapotokea tafiti kama hizi ni kwamba zina faida kubwa, zina faida kubwa kwao kwa sababu zinawasaidia angalau kuwajulisha kitu gani kikoje na wakati mwingine ni kitu gani wao waweze kufanya.